Ukweli na uhakika.
Watanzania wamekumbushwa kujitoa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, hususan watoto yatima wanaolelewa kwenye vituo maalum. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Chama cha Wahasibu Wanawake Tanzania amesema wameamua kusherehekea Siku ya Wanawake Duniani kwa kutembelea kituo cha mayatima, ikiwa ni sehemu ya kuwatia moyo, hivyo jamii kutakiwa kuona umuhimu wa kujitoa kwa ajili ya wahitaji.
Tumekuja hapa leo kwa ajili ya tukiazimisha Siku ya Wanawake Duniani. Ni baada ya kuona kwamba ni mara nyingi taasisi nyingi zinaazimisha, tunasherekea Siku ya Wanawake Duniani, lakini wanawake wahasibu mwaka huu wakachagua kusherekea kwa namna ya tofauti. Wakasema sisi tunahitaji kwenda kuikumbuka jamii badala ya kwenda kufanya sherehe. Kwa hiyo ndio maana tukaja mahali hapa Mbagala Yatima Center kwa ajili ya kuwasalimia watoto wenye uhitaji na kuweza kuangalia uhitaji walionao na tuweze kushirikiana nao. Baada ya kuwatembelea watoto hawa, kikubwa ambacho tumejifunza kwamba ukiwa uko na maisha fulani inapaswa kukumbuka kwamba ndani ya jamii yetu tuna watu ambao ni wahitaji. Na hili ni mara nyingi utakuta jamii yetu tunajisahau, tumezoea kila kitu kinachofanyika tunahitaji msaada kutoka maybe kutoka nchi fulani, lakini pia kumbe tunasahau kwamba kuna misaada mingine tunatakiwa kuifanya sisi wenyewe ndani ya nchi yetu kwa kubalance. Ukiwa na kichache, hebu angalia yule mtoto mwenye uhitaji. Kwa mfano kama hapa sisi tumetembelea, tumekuta kuna watoto, sisi watoto wengine wamekwenda shuleni, wameshafungua shule wanasoma, lakini tumefika hapa kuna watoto ambao wako vyuoni, kuna watoto ambao wako sekondari, hawana ada za shule. Lakini huko mitaani ni sherehe ngapi ambazo tunazifanya, hatukumbuki kama kuna watoto ambao wanahitaji kulipiwa ada za shule. Kumbusha Watanzania kwamba tuwe tunakumbuka kwamba kuna jamii ya watu wahitaji. Hata ukiwa na mtoto nyumbani kwako, mfundishe ajue kwamba kuna uhitaji kwenye jamii yetu. Tusiwe ni watu ambao tunategemea kwamba tutapata misaada kutoka nje, la mengine tutapata msaada kutoka nchi fulani. Ifike hatua kuna vitu ambavyo vinafanyika ni msaada wa Watanzania wenyewe.
Mlezi wa kituo hicho pamoja na mmoja wa yatima wanaolelewa katika kituo hicho wameishukuru taasisi ya Chama cha Wahasibu Wanawake Tanzania kwa kutembelea kituo hicho na kutoa mahitaji muhimu.
Ninayo furaha kubwa sana ya ujio wa wamama wahasibu kwa siku ya leo. Napenda kuwashukuru na kumshukuru Mungu aliyewapa mwongozo wa kuja hapa. Kwa sababu tunajua mgeni akija mwenyeji anapona. Hawa wamama tuliwaelezea matatizo yetu ni mengi sana, hasa hususan upande wa ada za wanafunzi, chakula pamoja na miradi yetu kuiendeleza. Kwa hiyo nashukuru wamekuja, najua kile walichokuja nacho kitatusaidia. Pia napenda kuhamasisha kwa watu wengine waige mfano huu, kwani bado tuna uhitaji sana. Tunapenda wengine wajifunze, waone walichokifanya hiki wenzao na wao waige, hasa wamama.
Ni mtoto wa hapa, nimeelewa hapa, na ningependa kuchukua fursa hii kwa kuwashukuru wageni wetu waalikwa kwa hiki kikubwa walichokitoa, kwamba ningependa kwamba tuwazidi kwamba tuwaombee Mungu awajalie walichokitoa, akazidishe pale walipotoa zaidi yake mara 100 na aongezee zaidi na zaidi, na azidi kuwezesha katika mambo yao ya kiuchumi, ya kijamii, hata kwenye familia zao. Na vile vile ningependa kutoa wito kwa jamii kwamba wanakaribishwa hapa, ni nyumbani, muda wote wakijisikia, hata muda wote wanajisikia kuingia, hata wasipokuwa na kitu wanakaribishwa kuja.
Angalia TBC1, ukweli na uhakika.